Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, na ni tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata karibu yako. Lakini pia tunatumia tiba hizi hizi, tiba mbadala kwa ajili ya kutibu magonjwa sugu mbalimbali. Kama una ugonjwa sugu, basi ni vizuri ukanipigia simu, na kawaida huwa naweka namba zangu za simu pale ama nazitaja. Na leo katika remedi yetu ya leo nitafundisha maeneo hatari ambayo usijaribu kabisa kufanya tendo la ndoa, kufanya mapenzi katika maeneo hayo, la sivyo utapata mikosi au baraa. Utapata mikosi, utapata baraa, utapata magonjwa. Magonjwa kama yasiyotibika, Yaani lazima tu ile nguvu iliyoko pale itakuletea balaa au mikosi au magonjwa. Eneo namba 1 ambalo hutakiwi kabisa kufanya tendo la ndoa ni mbele ya watoto wadogo. Mbele ya watoto wadogo. Hakikisha watoto wadogo ambao ni malaika wasione kabisa ukiwa unafanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi, hasa kama wameshaanza kupata ufahamu. Unapofanya tendo la ndoa mbele ya watoto wadogo unalazimisha universe, kwa sababu watoto kumbuka ni malaika, unalazimisha universe ikuadhibu, nguvu za asili za ulimwengu zikuadhibu. Utaishiwa pesa, utafilisika, utapata magonjwa yasiyotibika, kitu chochote, kwa sababu umewakosea malaika wadogo ambao ni watoto wadogo. Eneo namba 2 ambalo hutakiwi kabisa kufanya tendo la ndoa ni baharini, sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa maji, baharini, ziwani na mtoni. Ukifanya tendo la ndoa katika maeneo hayo ama mapenzi, ni lazima utapata balaa kubwa, utakuja kupata mkosi ama kitu chochote kinaweza kukutokea siku za mbeleni. Unaona? Na kawaida unachukua miezi 6 mpaka mwaka. Kwa sababu sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa maji mara nyingi huwa ni sehemu ambazo roho ya Mungu huwa iko pale. Uumbaji wa Mungu huwa uko pale. Maji ndiyo yanaleta uhai duniani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, roho ya Mungu ilisimama juu ya maji na akaongea na maji. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu unaanzia katika maji, katika kusanyiko kubwa la maji. Kwa hiyo ukienda kufanya, na pia wakati mwingine huwa kuna majini yako pale. Kuna watu wanafanya kafara pale ili mambo yao yaende vizuri. Halafu unaenda unafanya kitendo cha ndoa pale. Tendo la ndoa inatakiwa liwe siri. Sehemu nyingine ambayo ni hatari kabisa kufanya tendo la ndoa na utazoa mikosi na mabalaa na hamtadumu ni chooni au bafuni. Chooni au bafuni. Hutakiwi kabisa kufanya tendo la ndoa kwa sababu kuna vyoo vingine huwa kuna majini yanaishi mle. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukafanya kitendo cha mapenzi, tendo la ndoa, ukajikuta unaondoka na mikosi, unaondoka na mapepo, unaondoka na majini. Kwa hiyo usijaribu kabisa kufanya tendo la ndoa katika eneo hilo. Lakini pia usifanye tendo la ndoa katika nyumba za ibada, iwe kanisani au popote pale, usijaribu kabisa, kwa sababu nyumba za ibada ni sehemu ambazo wanaingia watu wengine watakatifu, sawa, wengine wana dhambi, lakini wanaenda pale kwa ajili ya kujitakasa na Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi yao. Usijaribu kufanya tendo la ndoa katika nyumba za ibada. Na hata kama ni kiongozi wa nyumba za ibada, ukifanya tendo la ndoa na waumini wako katika eneo hilo, lazima hilo kanisa litakuja kusambaratika siku moja, ama utakuja kupata balaa kubwa au mkosi mkubwa. Kwa katika nyumba za ibada zote hutakiwi kufanya tendo la ndoa, kufanya mapenzi. Na sehemu nyingine ambayo hutakiwi kufanya tendo la ndoa ni katika gari. Katika gari. Ukifanya mapenzi katika gari, ile gari lazima itakuja kupata mkosi ama ajali ama balaa, ama utakuja kuiuza tu kwa njia ambazo utakuja kujuta kwa nini gari imetokea kitu gani. Kwa sababu watu wanaotengeneza, watu wenye viwanda vya hayo magari ni watu ambao wana energy kubwa, uwezo wao ni mkubwa. Lazima kuna vitu vinafanyika kwenye hivyo viwanda ili kusudi waweze kutengeneza magari yao. Halafu wewe unaenda unafanya mapenzi ndani ya gari. Haitakiwi. Sehemu nyingine ambazo hautakiwi kufanya tendo la ndoa ni sehemu za wazi, kwenye mikusanyiko ya watu. Kwenye mikusanyiko ya watu na inamaanisha inaweza kuwa ni eneo la watu, watu wanaona, wanajua kabisa fulani anafanya tendo la ndoa, anafanya mapenzi. Ama kufanya mapenzi katika video, yani unakuta mtu anakurekodi huku unafanya mapenzi. Hilo ni kosa kubwa, utakuja kupata mikosi, utakuja kupata balaa. Jaribuni kuangalia watu ambao walifanya hivyo, maisha yao yakoje. Unakuta macho ya watu, yani kitendo cha ndoa inatakiwa kiwe cha watu wawili tu, ni wewe na uliye naye, mwisho. Sehemu nyingine ambayo hutaki kufanya mapenzi ni chini ya ardhi, katika ardhi chini. Ardhi, kumbuka nimeshafundisha mara nyingi kwamba ardhi huwa ina macho, ina masikio, na kuna baadhi ya vitu, kwa sababu unapofanya chini umepanda, lazima kuna kitu kitaota, utapata lazima mkosi au balaa unapofanya mapenzi chini katika ardhi. Kwa mapenzi yanatakiwa yafanyike chumbani, tena kitandani, na mkiwa wawili tu, na mtu yote asione, yani asiwepo mtu wa jicho la tatu akaona, hata kamera yako tu isione. Unaona? Na mwisho kabisa, usifanye mapenzi chini ya mti. Na nafikiri kwa leo niishie hapa, na usijaribu kabisa kufanya mapenzi katika maeneo niliyokuelekeza. Ukifanya mapenzi lazima mtakuja kuachana, utakuja kupata balaa kubwa, mkosi, magonjwa yasiyotibika, majini, mapepo, lazima utapata balaa kubwa ukifanya mapenzi katika maeneo hayo. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukiwa na swali labda remedy hujaielewa, kuna video nyingi sana zaidi ya 300. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote utanitumia pesa ya ushauri shilingi 20,000. Halafu ukishamaliza kutuma pesa ya ushauri ndio unipigie simu uniulize swali. Labda unipigie simu kama unaumwa. Kama unaumwa magonjwa sugu, magonjwa mbalimbali, huwa ninatibu magonjwa. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninatibu matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, matatizo ya prostate kwa wanaume wazee, wahi mapema kabla hujawekewa mpira, na kutibu kwa muda wa wiki 3. Uvimbe wa kizazi, fibroids na tezi dume, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3, utapona na utaenda ukapime popote. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Pressure ikiwa juu sana, shinikizo la juu la damu, sukari ikiwa juu sana, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, itashuka, itakaa normal. Na kama una kipimo basi pendelea kupima mara kwa mara. Na unapokuwa na magonjwa ya pressure au kisukari, epuka sana vyakula vya wanga, starch. Pia jitahidi kufanya mazoezi hata ya kutembea angalau kwa lisali moja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Pressure ikiwa juu sana inapanua moyo, inaharibu figo. Moyo unaishiwa nguvu. Utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya stroke, kiharusi, mtu aliye paralyze kwa sababu ya pressure hiyo hiyo kuwa juu. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye jicho pale upe kuelekea jicho jeusi, macho yanayowasha, allergy ya macho, pressure ya macho, pressure ya macho wahi kabla macho hayajapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na magonjwa yote ya kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kama hupendi kuwa mnene au kuwa mzito. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dozi ni ya wiki 3 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Labda umefanya sana masturbation, pressure iko juu, sukari iko juu, waga inaharibu kabisa nguvu za kiume. Unaendesha sana baskeli au pikipiki, pia inaharibu kabisa nguvu za kiume. Na tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara. Wateja wakutafute wenyewe, sio wewe utafute wateja, wateja wakutafute wenyewe. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua ama aliyekuacha. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu anakusumbua ama anakuacha, kumbe kafanyiwa vitu vibaya au kalishwa madawa ili akuchukie. Na ninatuma mikoa yote Tanzania, mikoa ya Tanzania na nchi jirani, nchi jirani na Tanzania, lakini nje ya Afrika pia tunatuma kwa DHL kwa ndege. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Bye.